Aisee, asikwambie mtu mjomba, huyu winga ambaye ametua klabuni kwa maana ya klabu ya Simba sio poa kabisa, yani sio poa, yani sio poa mjomba, asikwambie mtu. E bana, Simba imeweza kumtambulisha rasmi na kunufaika na saini ya mchezaji kutoka ASEC Mimosas. Hapa namzungumzia AUBIN KRAMO mwenye umri wa miaka 27, raia wa Ivory Coast. Kramo utamkumbuka katika michuano iliyopita kombe la shirikisho barani Afrika, amefunga mabao 4 katika mechi 10 alizocheza akisaidia ASEC Mimosas kufika hatua ya nusu fainali. Kramo ni mchezaji mkubwa. Kramo amecheza mechi nyingi, ni professional player ambaye uwezo wake na ukilinganisha na ligi ya Tanzania na barani Afrika anaweza akaisaidia Simba kufika katika hatua nzuri zaidi. Unapozungumzia sasa hivi ligi ya Tanzania kwa maana ya ubora, unaizungumzia NBC Premier League, ni moja ya ligi bora barani Afrika. Sasa sipati picha katika msimu unaoanza, na nimeona katika comments ya mtu anasema jamani, hivi ligi sianze tu. Huku yupo AUBIN KRAMO, huku yuko Aziz Ki, yuko Fiston Mayele, Azam yuko Akamiko, yuko Faisal Salum, yupo Sila Alo. Yani kuna namna ukianza kukompea vitu hivi, ukiangalia na ubora wa wachezaji ambao sasa hivi wamesajiliwa, unaiona Tanzania ikifika katika hatua kubwa sana ya kimsimamo ya ligi kwa maana ya ubora wa ligi ya ndani. Sasa Simba sasa hivi inaendelea pale ambapo iliishia. Kama unajua, siku ya jana wameweza kuwatangaza ama kuwatambulisha benchi la ufundi, hususan kocha magolikipa, fitness coach na kocha sayansi ya mpira, watu kama watatu hivi. Sasa leo wameweza introduce AUBIN KRAMO kama left winger ama kiungo mshambuliaji wa klabu yao. AUBIN KRAMO ana uwezo wa kucheza left winger, lakini ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana ya namba 10. Sasa pale ukimweka Chama, ukimweka Kibu, ukiweka Mtiba Zonkiza kama tasalia, ukimweka na huyu Kramo, niandikie jibu hapo kwenye comment section. Mimi ni Voice of Siraji na ni Mwendokasi TV, salia hapo kwa taarifa zaidi. I'm set out.